One hour.
And a half.
Ni uchungu na ni uchungu na ni uchungu na ni uchungu zaidi. 5 million
Nyumba.
Two bedroom imeenda, imeenda,
Eyawa.
Imeenda, tukiona hivi imeenda, tukiona swara.
Must go.
Nani ameleta
Gachagua.
swara? Nani ameleta swara?
Gachagua.
Ni nani ameleta? Arudi mahali ametoka.
Kindiki.
Gachagua rudi,
Ati aimportiwe.
Gachagua rudi.
Eyawa.
We ni wawei, tulifunga game zote, umeingia tu one day usapigwa. Tumetoka na one day ya Gachagua. Sasa hatuko tena, tumetolewa na ni uchungu kwa ni uchungu mpaka kwa mtoto ni uchungu.
Sana.
Tulijua leo ni 5 million Ruto anatoa na nyumba hakuna.
Simu kila mtu hapana, iendangi
Ruto amebaki nayo, itapeana Gachagua.
Huyu amekuwa We.
Gachagua, rudi huko mahali umetoka.
Acha tu record, acha tu record.
Na ningekwambia Rigathi Gachagua, ya jana ilikuwa ni kionjo, na venye hiyo ya jana inafanana na Raila Amolo Odinga ya 1962.
Kitambo, acha tu record.
62. I'm sorry. 1992, sorry bana. Pole pole. 1982. Pole. 1982. Nilikuwa nimezaliwa. Nilikuwa. Bwana, nilikuwa 1995 nilikuwa. So ningependa kuambia Rigathi Gachagua, hiyo ni kionjo na itakuwa hivyo saa yote ukitoka. Raila Amolo Odinga amefanyiwa hivyo mpaka leo. Juzi tu tumeingia kwa serikali, na lazima zoea hizo. Gachagua, hiyo ya jana ni kionjo,
Eyawa.
Ukitoka kama ya jana hivyo hivyo tu venye Raila Amolo Odinga alikuwa anafanyiwa, si umekubali kubaki position na Gachagua ndio umefanya tume lose. Akavaa jezi ya 9. Gachagua amevaa jezi 9.
Eyawa.
Swara. Angalia jezi 9 zote, hata kwa timu yenye chini. Swara. Watu wamekaa chini na Kalonzo. Kalonzo na kuheshimu, lakini leo nilikuwa nakupiga heshima, lakini heshima zako nimerudisha chini kidogo. Wewe ni muoga zaidi kuliko kila mtu.
Eyawa.
Hata juzi tu hauko unatoka kwa nyumba. Sasa hii Gachagua amekuja kwa matako ya Gachagua. Tek tek, ulikuwa wapi? Gachagua hakukuwa, Kalonzo hakukuwa. Hata sasa hii Kalonzo kama Gachagua yuko haongei, muoga. Hawezi lala kwa nyumba hata peke yake, lazima lale na umbwa.
Eyawa.
So tumelinda jiji na tumelinda Kenya na tumelinda Ruto mpaka 2032. Sasa hivi tumechana mambo ya ball, tumerudi kwa siasa sasa. So Ruto alikuwa ameweka pesa ya kutosha, alikuwa amepewa Kenya pesa, lakini pesa imerudi. So ningependa kuambia President William Samoei Ruto, najua pesa zilikuwa, mchezaji mmoja inafaa apewe 5 billion, million, 5 million
Plus two bedroom.
Plus 2 bedroom. So tunaomba hivi
Songa.
aweke teams ndogo ndogo,
Songa.
Hizi pesa usikae nayo, tupe
Namna hiyo.
Ruto 5 million peana.
Lete jacaranda.
Hata kuna watoto yatima,
Lete jacaranda.
enda Turkana
Chimba kisima huko.
Peao. Mvua inyeshe huko kila siku.
Yawa.
Yes.
So hizi pesa zimebaki, tunaomba tu kwa unyenyekevu. William Samoei, kumbe pesa iko. Pesa iko. Kenya pesa iko. Juu mimi najua tena Kenya wangewin, wangeambiwa unapewa
10 million.
10 million each. Tena hiyo ingine wangepewa bilioni kila mtu. So tunaomba tu hizo pesa sasa imefika wakati wa Kenya piwa. Tufanyiwe nayo nini? Kazi sika.
Omosh. Eya wando inaingia.
Nikuje. Wakina John Mbadi, my friend, toka kwa bangi ndugu yangu, punguza chang'aa na gamu.
Yawa.
My friend, ndugu zangu, nikizungumza nazungumza kweli.
Acha kuambia mtu kweli.
Then Nyandiwa level 4 20 million William Ruto na marafiki zake wametuma ati kuna wagonjwa wametibiwa Nyandiwa dispensary.
Baki na mogoka wewe.
My friend, ninakwambia kama unategemea Ruto, afadhali utegemee maiti.
Yawa.
My friend.
Leo ulali kwa nyumba.
My friend, huwezi chukua 20 million una pump kwa hospitali yenye imekufa.
Pole.
Then unatuambia ati mimi nimevunja NHIF kwa sababu kuna wakora wanaibia wananchi. The same same hiyo system ndio Ruto anatumia. Tumepoteza bilioni 100 kwa mashule yenye haiko. 100 billion yenye kuko hatukupoteza kwa serikali Uhuru Kenyatta. Wanatuambia ati hii pesa inaenda kwa shule yenye haiko. Kama William Ruto anataka kupigania ufisadi, si atafute hiyo bilioni 100 arudishe.
Waligula.
Then tunataka kujua wakina nani waliprove hii payment ya Nyandiwa dispensary level 4. Tunataka kujua kwa sababu hatuwezi danganywa Kenya yetu ati mtu anavunja SHA. Ninasema hii SHA ni kampuni ya Duale, Mheshimiwa Rais William Ruto na ule muhindi mwenye Adani, na kuna huyu muhindi ya Nairobi West Hospital. Hao ndio wenye SHA kama mjui. My friend, tuache kudanganywa kwa sababu polisi ya Kenya, polisi akiumia Turkana, Nairobi West, hapo ndio polisi anapelekwa, kwa sababu wote wameloketiwa wapi?
Sasa tumejua.
Nairobi West, kwa sababu ni muhindi. So tunadhulumiwa na muhindi. My friend, sisi wajinga. Nataka kuambia maskari tutawapigania kwa sababu hamuwezi dhulumika. Ati askari anakata 2,000 kwa salary yake iende kwa SHA. Then limit in a day ni 1500.
Yawa.
Hiyo ni jinga kiasi gani?
Wewe maandika majiliti ana akili bwana.
My friend, lazima tuambiwe serikali, lazima tuambie mahali serikali inakosea. Nataka niambie Mheshimiwa Rais, lazima milioni 20 ya Nyandiwa dispensary level 4 kule Gwase Homa Bay mutarudisha. Mwache kutubeba mama. Wanafunzi wamekosa capitation education. Wanafunzi wa university wamekosa mkopo ya HELB. Then kuna pesa ambayo iko tu watu wanarandaranda naye, wanachukua wanapeleka kwa hospitali imefungwa. Nyandiwa ilifungwa miaka 10 imepita. Then unapata gavana moja anahangaika hapa anaringaringa. Raila amemsaidia, badala saidie wananchi, Raila amemsaidia bado anafuatafuta watu. Ati anasema anafanya kazi. Nakwambia gavana Homa Bay ni mtu ya PR. Kama sio Raymond Omolo CBCS, Homa Bay ingekuwa msitu. Sasa hizo barabara mnaona Homa Bay ni Raymond anafanya kazi. Gavana anapewa allocation, wana dance naye enda. Hiyo ndio kazi wanafanya naye.
Yawa.
My friend, jambo langu ya mwisho. Nataka kuambia William Ruto na marafiki zake, Sony Sugar Company sio ya serikali ya sio ya Muhindi. Kampuni ya Sony Sugar ni kampuni ya watu ya wakazi wasaliwa wa Migori County.
Haya.
Na hii ninarudia, nataka kusema hatuwezi bembeleza Muhindi na tutabembeleza Muhindi kule Sony, wakati Muhindi huyu anakwama na pesa ya wakulima, miwa anasiaga, sukari iko kwenye godown, lakini wafanyakazi wanatishiwa maisha.
Gachagua. Wewe.
My friend, hakuna slave Migori County. Na huyu Muhindi asipolipa sisi atahama na vitu zake aende atuache kampuni.
Yawa.
Sony Sugar ni kampuni ya Wajaluo. Sony Sugar ni kampuni yetu kama watu wa Migori. So kama kuna mtu anafikiria kwamba Muhindi fulani ambaye anakuja kuletwa na wanasiasa yenye kutoka nje ya Kenya, my friend, lazima ulipe wakulima wa Migori. Lazima ulipe wa mfanyakazi. Na hakuna Mjaluo atatolewa kwa hiyo kampuni kwa sababu sio mama yako Muhindi. Hiyo kampuni ni ya Wajaluo. Hiyo kampuni sio mama yako Muhindi. Enda kwenu India. Lazima ufuate sheria wana Migori wakulima. Hiyo shamba ya Sony Sugar ni ya community, sio ya community ya Wahindi.
My friend, lazima tushimike bwana. Hatuwezi kampuni ya Wajaluo inaenda kama tunaangalia bwana. Narudia, Sony Sugar sio kampuni ya Muhindi. Na Sony Sugar sio kampuni ya wanasiasa kutoka nje ya nini? Ya Luo Nyanza. Hiyo ndio kampuni yetu kama Jaluo ya Migori County. Tuta defend Sony Sugar kwa sababu shamba hilo ni ya babu zetu. So wewe Muhindi, lipa wafanyakazi wa Sony. Usipolipa, funga virago zako, enda India. Wacha kampuni yetu ya community. Afadhali hizo mashini kae hapo, tuangalie alternative. But mtu hawezi toka India atufanye sisi kama wajinga, sisi ni Wakaragosi. My friend, Wajaluo wameshimika. Hatuwezi kuwa watumwa ndani ya taifa letu. Hatuwezi kuwa watumwa na tutakuwa slave. Hii nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, kama unataka huyu Muhindi abaki Sony, lazima heshimu Wajaluo na lazima tushimu. Asipotushimu, my friend, chuma chake kimotoni. Afunga funganyi virago India. My friend, Sony Sugar is company ambayo ni ya community na tunalinda mali yetu. Muhindi, enda kwenu ama ulipe sisi. Mzaha kwa mambo ya football ya kwamba tumejaribu tangu Kenya hili ikuwe nchi huru, hatujawahi fika mahali tumefika. So tumejaribu kama taifa, Harambee Stars ndio tumejaribu. Jambo la pili, lazima tu invest, tuwekeze kwa masuala ya football, kwa sababu hatuwezi wekeza kwa Harambee Stars team, yani national team, lakini hizi vilabu hakuna hela. Lazima tuwekeze pesa kwa Kenya football, namna Mheshimiwa Ababu Namwamba alianzisha. So kama tunataka kuwekeza kwa football, tutafuta watu ambao kuna akili kama kina Ababu Namwamba warudishwe kwa sport. Ababu Namwamba alileta Sport Act hii ambayo inaendesha football. Ababu Namwamba huu moja ndiye ameleta hii mambo ambayo tumefika mahali tumefika. So lazima tuseme yale ambayo inafaa. So tunataka football inataka watu kama kina Ababu Namwamba. Ili Kenya hii isonge mbele, lazima sisi wote tuungane pamoja kuendesha taifa la Kenya kwa masuala ya football. Jambo la pili, ningependa kuambia Mheshimiwa William Ruto. William Ruto alijipiga kifua akizindua SHA na akapiga kifua kabisa, na hata video yake tunayo, akapiga kifua ya kwamba ninafunja NHIF kwa